Sara, tafadhali nisamehe.
Nini naona anajikuna kuna ako.
Ni adhabu tu, adhabu tu ya kuweza kumnyoosha.
Leo wanangu nguvu wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, leo tuko mitaa fulani hapa, daktari ameniita na daktari ni mtu ako very busy sana, lakini leo ameniambia lazima akuwepo mitaa hii kwa ajili yangu. Sasa Ronny yuko hapa tu anafanya makamuzi yake na daktari wapo pamoja kabisa. Ndio nataka tuelewe, daktari aseme inakuaje, because unajua pia ni vizuri atueleze. Last time alitukimbiza sana. Daktari, mama?
Salama sana.
Hali ya siku mingi.
Ni hali ya kazi tu, hali ya kazi tu kuhakikisha kwamba kila mtu anapata usaidizi, sababu nasaidia watu wengi na nataka ku make sure kwamba kila mtu amepata usaidizi, ndio furaha yangu mimi.
Leo Ronny umempatia vitu fulani anajikuna kuna, alafu ndio hivyo mambo sio mazuri kwake.
Najua nimempa adabu ya kutosha na nataka leo mwenyewe akiri makosa yake.
Okay, so Sara, acha leo nikaa hapa kidogo. Sara, mambo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko
Naona kabisa hela nzuri, hela nzuri mpaka inafanya unapiga nywele fulani hivi safi kabisa, amazing kabisa.
asante.
Hali yako.
Niko salama hadi mtoto wangu ako poa.
Unaona vile vitu Ronny anafanya?
Ndo namuona kabisa, sijui jamhuri imemwanzia aje.
Yaani Sara ulisema una huruma kabisa kumsamehe.
Sasa mbona nimsamehe? Si alitaka kukula pesa zangu, azikule tu. Na akafurahia, akafanya vituko, hizo zo, afurahie tu.
Daktari, ulimtumia nini? Naona anajikuna kuna ako.
Ni adhabu tu, adhabu tu ya kuweza kumnyoosha. Nataka anyoke, ndio wakati namwachilia, basi ni wakati mwingine ajue vitu ambavyo anafaa kufanyia watu havistahili.
Wale uso umeamua kabisa uonekane kidogo angalau at least wale wanakujua wakujue kidogo kumbali.
Najua na hapa niko kazi tu, nataka kuhakikisha kwamba kijana ako sawa. Nataka le
Ndio nauliza yani uso kwa kule kwenye kamera hata kuonekana leo umeamua kwa wale ambao labda wanakujua angalau wakujue kumbali vizuri.
Kuniona si shida, kuniona si shida, ila kitu ya muhimu ni kazi. Kitu ya muhimu ni kazi ifanyike.
We, sasa daktari, leo Sara una mpango gani? Una mpango wa kumsamehe ama bado atazidi kupambana mpaka akulete pesa zako?
Sijui nimwache ama nimsamehe. But
Unaona aje? Unajua ni vizuri pia
acha tu nimsaidie.
Msaidie aje yani?
Juu venye at least nimsamehe tu juu nilisha at least pata do.
Unamsamehe kabisa yani asikuletee hizo ambazo zimebaki 170 ama umwache angalau?
Lazima alete, siwezi acha pesa nyuma na nilikuwa napitia machungu. Pia niko na familia, unaona?
Okay. Sasa Sara anasema ana mpango wa kumsamehe. Na hizi ni nini anafanya daktari?
Nimeona tu acha nimweke kwa hii hali apata adabu kidogo, ili Sara ndiye ataamua. Kama nataka nimsamehe basi sina budi, sababu mimi wasiharibu, mimi hutengeneza, na akisema labda amefika kiwango ya kumsamea sina budi. Namrudisha hali yake ya kawaida, alafu atakiri, atasema sasa after hapa ako na mpango gani?
Okay, so Sara, from the bottom of your heart umesema umsamehe.
Acha tu nimsamehe haki.
Eh?
Acha tu nimsamehe haki.
Oh. Lakini ukishamsamehe atie bidii angalau akutafutia pesa.
Yeah, nitafutie pesa. But si amesha learn more lessons, I think so. Najua ni kama maybe anaweza enda aongelesha hata wazazi wake, tuone venye wanaweza rudisha hata kama ni so. Si ndio? Juu amepitia mengi.
Okay. So daktari, Sara ameamua umsamehe. So yani umtengeneze. So wewe mfanyie mambo yako mtengeneze angalau rudi sawa.
Mna shida, unajua Sara ndio kuamua, sababu Ronny mwenyewe ndiye ako na makosa, na mimi si ati labda nimemweka hali mbaya, ni hali tu ya kuweza kumfanya ndio wakati mwingine ajue jambo ambalo alifanya si nzuri. Kwa hivyo Sara, umeamua nimrudishe hali yake ya kawaida au vipi?
Acha tu haki amtengeneze.
Hamna tatizo. Hamna tatizo, hamna tatizo.
Unaweza mtengenezea hapa ama hadi huko tu.
Daktari, unaweza mtengenezea hapa ama sehemu tofauti? Ndio hivyo Sara anarudi.
Nataka akitoka hapa awe sawa ili aweze kukiri mwenyewe. Nataka nimtengeneze hapa hapa tu.
Okay.
Sawa. Ronny, Ronny, Ronny. Vipi? Naomba uweze kuamka.
Namwambiaje?
Naomba uamke, namwambia amke.
Oh, hainuke.
Amka, amka juu. Usishangae ni wewe, ni wewe, ni wewe. Amka, naomba amke juu. Zemelia, zingalinga, mzingalia. Mzingalia, mzingalia, mlia. Mzingalia, mzingalia, mlia. Mzingalia, mzingalia, mlia. Mzingalia, mzingalia, mlia. Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Siamini. Siamini.
Uamini nini bro?
Nimepona.
Eh?
Nimepona, ona hakuna tena ile vitu menona nona kwa mwili.
Bro ni Wewe ni mtu Ana.
Jaribu kumuita.
Naam. Mwili yangu
Esa habari yako.
mzuri.
Mimi ni daktari mmoja huyo.
Asante sana. Nisamee. Nisamee daktari. Nisamee daktari.
Usijali, usijali, usijali.
Nisamee. Nisamee. Sara. Tafadhali nisamee.
Lamon sasa nimwambie nini? Juu sasa hadi analia.
Ronny. Ronny, okay, umesamehewa. Ronny, umesamehewa. Ronny?
Sawa, amka basi.
Pole, sitarudia makosa yote. Nimehangaika na mwili yangu. Kila Sara, daktari, hizi ni gani? Akiwa leo nisamee tu, sitairudia.
Okay, umesema utawahi rudia Ronny.
Sitairudia.
Utarudisha pesa za wenyewe?
Nisamee. Nisamee Sara.
So na hizo the remaining balance.
Nisamee. Nisamee. Nisamee.
Si pia tunaongelea pesa, the remaining balance.
Nitakurudishia. Nitajaribu, nitafanya juhudi nikumalizie kila kitu.
Uko sure?
Nitajaribu Sara, tafadhali nisamee.
Si unajua tu tena usiporudisha utarudi kwa mateso.
Nisamee. Usinirudishe tafadhali, tafadhali nakuomba.
Lamo, unaona aje?
Asante daktari, asante. Asante daktari, asante, asante, asante.
Unaonaje Lamo?
Asante kabisa, asante. Siwezi amini ni mimi, siwezi amini. Ona, ona Lamu, ona mwili yangu, ona mwili, ona mwili yangu.
We, so daktari umeamua kumtengeneza.
Naomba
Inuka Ronny.
Amka.
nyanyuke.
Na mbona Sara leo umemwonea huruma sana?
Kinamuonea huruma juu. Bora anirudishie tu pesa, kila kitu itakuwa sawa.
Nipeleke kwetu, nipeleke kwetu tafadhali.
Bro, sijali, I will take you home, lakini sasa tutakupeleka kwenyu.
Nipeleke kwetu. Asante, asante, asante.
Tutakupeleka kwenyu. So the thing is bro, una mpango wa kurudisha pesa za watu.
Nitarudisha, nitarudisha. Kuna mambo na kujaribu leo. Nitarudisha zote.
Safi bro. Sitaki tufike mambo mengi.
Nitarudisha, nitarudisha.
Sara umesikia amesema atarudisha. Daktari umesema atarudisha, umesikia?
Nisamee, nisamee,
Yeah.
Rudisha tena anarudi tu form.
nisamee.
Atarudi form. Huna huruma tena, sasa umeshamsamehe
Asiporudisha atarudi tu form.
Eh?
Hakuna otherwise.
Eh.
Nashukuru.
Ronny, Ronny.
Kulingana venye analia mara hii ni kama anaweza rudisha.
Ako serious?
Ronny, tumekuelewa.
Tafadhali, asante.
Ronny, tumekuelewa. You are making me so emotional. Even though kama ulikuwa umekosea.
Asante, asante, asante kabisa. Asante na feel. Nasikia mwili nahisi kuoga.
Safi bro. Enda uoge tu vile unasikia.
Kuoga.
Sasa ningependa kuambia kitu kimoja. Nataka make sure amefika, umemfikisha mpaka kwa nyumba.
Nitamfikisha mimi mwenyewe nyumbani.
Mfikishe kwa nyumba. Alafu after hapo utacommunicate na Sara.
Ay, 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 asante.
Sawa sawa.
Kama hizo hela atarudisha basi, nitakwambia kitu cha kufanya.
Wapi maji kidogo, maji kidogo, niweke mkono yangu inakaa.
Sawa daktari. So itabidi ukate nimpeleke nyumbani because daktari amesema nimpeleke nyumbani. Ronny, tuende nikupeleke nyumbani.
Mkono yangu.
Tuende nikupeleke nyumbani. Sara, njoo tuende nimpeleke nyumbani, alafu tuone. Unaweza kati tu nimpeleke nyumbani. Bye. Na nyuma ya kamera by the way ni Mtumbadi kabisa, angezungumzia Mtumbadi ni Bon V. Bon V TV, mazafika channel yake angalau pia apande juu zaidi. Bye bye till next time.